Kwingineko, mwanafunzi wa kidato cha tatu amedungwa kisu kifuani hadi kufa na mwenzake wa kidato cha pili walipokuwa wakizozania msichana wa darasa la nane ambaye ni jirani yao katika kijiji cha Lutoto, kata ya Ilesi huko Shinyalu. Wanakijiji wanasema kuwa mshukiwa alifika kwenye boma la mwenda zake Mohamed Anyolo akiwa na wenzake na kuanza kuzozana kabla ya kumdunga kisu kifuani.
Jana usiku nikatuma maaskari so that huyu kijana akamatwe. Akishakamatwa awe kama mfano kwa hii jamii. Visa kama hivi visiwahi tendeka tena. Vijana wadogo wanauana kwa sababu ya mapenzi. Hiyo ni jambo mzuri kweli?
Hao vijana wawili walikuwa wanapigania huyu msichana, na penye mimi naona huyu msichana mwenye alikuwa anapigania, hata akuje atuelezee vizuri, alikuwa mwanaume ya hao vijana wote wawili, kwa sababu watoto wasichana wameanza kufanya upuzi ingine yenye haitakikani.
Huyo mwenye amemdunga na kisu, walikuwa hapo vijana wengi wakiuliza Kevo, "Mbona unataka kupiga Joshua?"
Kufika hapo nikapata kijana amelala flat kabisa. Kajaribu kumuinua hata nikamuita Kevo, Kevo, hakuitika. Kutafuta nione ni wapi amedungwa, na hii t-shirt yote ilikuwa imejaa damu yote. Sasa nilikuwa naangalia ni wapi pamemdunga, nikapata ni hapo kwa mbavu na ni kisu ilipita kabisa kwa t-shirt.